Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mwambaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakurahisisha sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumshushia kichambo cha bwana mkubwa Diamond, hapa namzungumzia bwana mkubwa Baba Levo. Hii ni baada ya siku ya jana bwana Baba Levo kuendelea kufurahia ushindi wake ambao aliupata siku ya juzi baada ya Young African bana kushinda kuwafunga TP Mazembe, kwa maana kwamba ilionekana kwamba Baba Levo bana alishinda mpunga zaidi ya shilingi milioni 107 hivi, na kiukweli ni mpunga mwingi sana ambao Baba Levo amekuwa akiufurahia baada ya klabu ya Young African bana kuwachapa TP Mazembe, na yeye pia alikuwa amebeti bwana. Kama tunavyofahamu Baba Levo kazi yake kubwa sana ni kubeti, na alibeti kupitia Wasafi Bet. Sasa baada ya kubeti bana akashinda hicho kiasi cha pesa ambacho nimekutajia mpenzi fan wetu wa Biomed. Sasa baada ya kushangilia huo ushindi bana, ameonekana Baba Levo kama vile akizungumzia swala la mzee mzima Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music na Cloud Media bana, kusema kwamba Alikiba bana amezeeka, kwa maana kwamba swala la muziki angemwachia tu bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba hana ubunifu na hata muonekano ambao alikuwa nao Alikiba hivi sasa bana umekuwa ni muonekano wa kizamani sana, kwa maana kwamba hana ule muonekano wa kisanii. Lakini pia nilizungumza kusema kwamba hata umri wa bwana mkubwa Alikiba umeenda, kwa maana kwamba amekuwa akidanganya watu kusema kwamba ana miaka 37 wakati ana miaka 43. Sasa kiukweli mziki unahitaji umri bado damu changa, kwa maana kwamba damu ikiwa imechemka ndio ambao unaweza kufanya vizuri kwenye game. Lakini kwa upande wa Alikiba tayari ameshaanza kuzeeka bwana, ni heri angeungana na Diamond wafanye kazi kwa pamoja, au kama anaona ngumu kuungana na Diamond basi angemwachia mziki Diamond, kwa sababu hivi sasa ukingi umebaki kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo akisherehekea ushindi wake ambao ameupata baada ya kushinda shilingi milioni 107 kwenye Wasafi Bet baada ya kuipa Yanga iweze kushinda ushindi. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana baada ya kuzungumza kauli kama hiyo. Sasa hii kauli bana kiukweli imemuibua mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, na kama tunavyofahamu kwamba Mange Kimambi alishawahi kuchagua yeye mwenyewe kuzungumza kusema kwamba yeyote yule ambaye atakayemzungumzia vibaya Alikiba basi hata mwacha salama, japokuwa Alikiba kipindi fulani hivi alisha kuzungumza kusema kwamba yeye huwa afagili machawa wala hapendi kuwa na machawa. Lakini kwa upande wa mwanadada Mange Kimambi ameamua kujitolea tu kuweza kumzungumzia Alikiba, na yote yule ambaye anamzungumzia vibaya Alikiba lazima Mange Kimambi amvae bwana, kwa maana kwamba hawezi kumwacha salama. Na ndio hiki ambacho kimetokea siku ya jana baada ya bwana mkubwa Baba Levo baada ya kufurahia ushindi wake wa kushinda shilingi milioni 107 bwana kupitia Wasafi Bet, aliamua kumzungumzia pia bwana mkubwa Alikiba kwa kusema kwamba Alikiba amezeeka, sijui mziki umemtupa mkono, hana ubunifu, na ndio maana kila siku amekuwa akiburuzwa na Diamond, amekuwa akidanganya miaka kusema kwamba ana miaka 37 wakati ana miaka 43. Ni kauli ambayo kama vile kumdhalilisha bwana mkubwa Alikiba kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mange Kimambi bwana ameamua kumvaa bwana mkubwa Baba Levo na kuweza kumchana makavu kwa kusema kwamba umekuwa ukimzungumzia mwenzio kusema kwamba umri umeenda, lakini mbona hata wewe umri umeenda, lakini unajitosha tu kwa bwana mkubwa Diamond. Kweli ni kwamba umri wako na Diamond ni vitu viwili tofauti, lakini umeamua kujishusha kuonekana kwamba kama mtoto hivi, kumnyenyekea mwanaume mwenzio ni kitu ambacho kinashangaza sana kuweza kuzungumza kwa mitandao ya kijamii, sijui eti Diamond ndio sehemu ya maisha yako, sijui ukifa familia yako, sijui ile Diamond ni jambo la fedhea sana, una nguvu zako, lakini pia ni mwanaume shababi, ni bora ungepambana kwa nguvu zako ili uweze kusimama wewe kama wewe kuliko kumtegemea mwanaume mwenzio. Kweli ni kwamba unatia aibu Baba Levo kwenye mitandao ya kijamii, una familia, una wazazi ambao wanakutegemea, lakini kuamua kubadilisha maisha yako kumtegemea Diamond kwa kila kitu ni swala la fedhea, lakini pia umekuwa ukidhalilisha hata familia yako. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi na kumwambia Baba Levo ya kwamba amwache kabisa Alikiba, maisha ya Alikiba sio maisha yake, kwa maana kwamba Alikiba amtegemee mwanaume mwenzie ili aweze kuishi. Alikiba amekuwa akipambana yeye kwa nguvu zake na amekuwa akisimama yeye kama yeye katika muziki ambao amekuwa akiufanya, lakini pia Alikiba amekuwa akifanya poa sana kwenye game kuliko huyo Diamond ambaye amekuwa akimzungumzia. Nyimbo ambazo amekuwa akiimba zimekuwa ni nyimbo za matusi, ni nyimbo ambazo hazielimishi, ni nyimbo ambazo kiukweli hakuna nyimbo ambayo Diamond anaimba. Lakini pia amezungumza kusema kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wana maadili sana kuliko huyo Diamond ambaye amekuwa akimzungumzia kwenye mitandao ya kijamii, ambaye amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja kwa muda mrefu sana. Na kiukweli toshe kusema kwamba endapo kama Diamond ataondoka duniani, basi maisha ya timu nzima ya Wasafi ikiwemo na yeye Baba Levo yatakuwa yamepotea kabisa, kwa sababu wote hao wamekuwa wakimtegemea Diamond ili waweze kujipatia kipato. Alimaliza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi kwa kumtahadharisha Baba Levo ya kwamba akae mbali na Alikiba, kwa maana kwamba mziki wa Alikiba huwezi kufananisha na mziki wa Diamond, na hata iweje Alikiba hawezi kujishusha kwenda kwa bwana mkubwa Diamond kwenda kufanya naye kazi, kwa sababu Ni watu wawili tofauti, labda Diamond aende kujishusha kwa Alikiba muombe msamaha yaishe ili waweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu mziki wa huyo Diamond ambaye pia amekuwa akimzungumzia unaendeshwa pia na kiki ambayo ameitengeneza na bwana mkubwa Alikiba. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok bana, baada ya kuruka live na kuweza kumvaa bwana mkubwa Baba Levo kwa kile ambacho amezungumza, kama vile kumdhalilisha bwana mkubwa Alikiba, kuona kwamba kama vile amejitotosha hivi, kwa kwamba anajiita na miaka 37 wakati ana miaka 43, miaka yake Baba Levo anaifahamu. Lakini pia Baba Levo amezungumza kama nilivyokuambia hapo ya kwamba Alikiba hana ubunifu kwenye game na kiukweli mziki haumuhitaji bwana mkubwa Alikiba kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya, ila amekuwa tu akiforce. Ni kitu ambacho kikulu kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Mange Kimambi bwana kulivalia njuga hili na kuweza kumchana makavu bwana mkubwa Baba Levo na kumvaa kumshusha kichambo ya kwamba amkome Alikiba, kwa sababu Alikiba anaga swala kumzungumzia mtu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia sio mtu wa kuweka public mambo yake kwa mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye huwa anaweka mambo yake private, lakini watu wengi wamekuwa wakitafuta kiki kupitia bwana mkubwa Alikiba bwana. Kauli ambayo amezungumza pia mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, baada ya kuruka live na TikTok na baada ya kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala ambalo limekusogezea mpenzi fadhili wetu wa Bio Media. Sasa baada ya Mange Kimambi kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Alikiba wamemuunga mkono Mange Kimambi na kusema kwamba ni kweli kabisa Baba Levo anakaa muda mrefu akiamua kutaka kutafuta kiki lazima amzungumzie bwana mkubwa Alikiba. Sasa hatujui kwa nini au anatumwa na Diamond aweze kumzungumzia Alikiba ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii. Ukweli ni kwamba timu nzima ya Wasafi bwana huwa inategemea sana kiki ili iweze kuendesha mziki wao, lakini hata hiki ambacho amekisherehekea bwana mkubwa Baba Levo ni kama tu kupromote Wasafi Bet, kusema kwamba sijui Baba Levo ameshinda milioni 107, ni kitu ambacho sidhani kama ni cha kweli, ila tu ameamua kuzungumza haya ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii kuweza kuipromote Wasafi Bet. Na huyu pia amezungumza kusema kwamba Alikiba atabaki kuwa king siku zote, huwezi kumfanisha Alikiba na Diamond kwa sababu mziki ambao anauimba Alikiba ni tofauti kabisa na mziki ambao anauimba Diamond, kwa sababu mziki wa Diamond umejawa na matusi mengi na nyimbo ambazo amezimba bwana mkubwa Diamond zimekuwa ni nyimbo za kawaida mno, na huwezi kusema kwamba eti nyimbo hizo tunaweza tukazipeleka kimataifa. Na maana kila siku mziki wetu umebaki hapa hapa tu Tanzania, huwezi kwenda kimataifa. Ni kauli ambayo amezungumza pia ushabiki. Lakini wapo mashabiki ambao wamemuunga mkono Baba Levo na kusema kwamba ni kweli kabisa umri kwa Alikiba umeenda hivi sasa, hana ubunifu, inatakiwa arudi kwa bwana mkubwa Diamond ili waungane waweze kutengeneza hiti ya pamoja, lakini vile vile inatakiwa wamalize tofauti zao ili kila mtu aweze kuendesha mziki kwa usalama, kuliko Alikiba kila siku anapoombwa na Diamond amalize bifu kama vile amekuwa akikataa hivi, kwa kuona kwamba bifu lake na Diamond kama vile limekuwa likimpa kiki, limekuwa likimpa kipato kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo amezungumza ushabiki ambaye amekuwa akimuunga mkono bwana mkubwa Baba Levo, na huyu anaonekana ni timu Wasafi bwana, jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Faruba Media, nini ambacho unaweza kukizungumza juu ya kile ambacho tumesogezea? Unaungana na bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba umri wa Alikiba umeenda, inatakiwa amalize tofauti ya bwana mkubwa Diamond ili waweze kufanya mziki kwa pamoja, ili waweze kupeleka mziki mataifa. Na unahisi kwamba kweli Diamond na Alikiba wanaweza kutengeneza jingo ya pamoja kweli kwa wewe unavyohisi? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo pendekene kale kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kwenda kusala nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.